Andaa mazingira gani ya timu kufanya vizuri kwenye mchezo huu?
Kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuleta hii hamasa ya kutupa hii ndege kwa ajili ya kuweza kusafiri wachezaji, viongozi, mashabiki pamoja na wapenzi wote wa Yanga. Hili kwa kweli ni jambo jema sana Mheshimiwa Rais amelifanya. Pili, kamati yangu ni kwamba wote tuko katika msafara wa kwenda Algeria, wanakamati wote ni kwamba tumejiandaa, na kama mnavyojua mpira wa kisasa timu yote inaweza kashinda popote. Kama wao Algeria wanaweza kushinda hapa, na sisi tuna uwezo wa kushinda hapa, na tunayo hiyo historia ya kushinda ugenini. Kwa hiyo tumejiandaa kama kamati kwamba tuna uwezo wa kwenda kushinda Algeria. Kwa hiyo tunachoomba washabiki wetu, wapenzi wetu watuunge mkono kwamba sisi tunakwenda kule kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi.
Inshallah haya yaliyopita yamepita, tunaenda sasa kutekeleza majukumu makubwa kule na kupindua meza kibabe. Yes, kibabe, tunasema kibabe inshallah.
Leo tunawasindikiza mkienda, tukirudi tutawakuta na kombe.
Kabisa, inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Halina doubt.
Lolote la kuambia mashabiki wa Young Africans wenzako ambao wako nyumbani?
Ni watu ombe dua. Yaani tunaondoka, wao watuombee dua tu inshallah. Na sisi tuko kwenye safari tunaomba dua na tunarudi na kombe.
Tukiacha mambo ya dua, kwa sababu mashabiki wako wachache, nyinyi mmejipangaje kuwashangilia na wakati kuna wachezaji wako wengi?
Sisi tuko wengi, tunamshukuru Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ndege, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunaenda kufanya hamasa kubwa sana na kumwahidi kurudi na kikombe.
Asante.
Kila la heri.
Kila la heri. Safari njema.
Asante. Asante sana.
Naam, bado tupo uwanja wa ndege wa Nabii Yunus Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa kabisa Dar es Salaam, kwenye safari ya wananchi kuelekea kusaka kombe la shirikisho barani Afrika. Fainali ya pili mzee wangu, dakika 180 90 mnaongozwa 2-1. Tuzitazame dakika 90 zilizosalia kumaliza mchezo huu.
Mimi navyoona mpira bado haujaisha, kuna dakika zingine 90 za ugenini, na ninavyoona timu yangu ya Young Africans mara nyingi sana ugenini wachezaji wanatulia na wanacheza vizuri sana, na imani tutarudi na ubingwa wa Afrika, tutabeba kombe inshallah. Na tunawaomba Watanzania wote watuombee dua, dua ni muhimu sana, tufanyie dua ili tuweze kurudi na ushindi.
Ni mara ya kwanza mnaenda kwenye hatua ya ugenini mkiwa mmepoteza mchezo. Mara ya mwisho kwenda kufanya mapinduzi ilikuwa mlitoa sare hapa na Club Africain, mkaenda Tunisia mkashinda, mkafuzu hatua ya makundi. Timu hii mnaenda mkiwa mmepoteza, pengine kuna jinsi ambavyo inawatia wasiwasi kwenye mchezo huu.
Mimi na imani benchi la ufundi la Yanga limefanya kazi kubwa sana ya kuwaweka vizuri wachezaji kisaikolojia, kwa sababu benchi la ufundi la Yanga ni zuri sana. Kwa hiyo na imani wachezaji watajitahidi, watashinda, haina shida.
Sawa, nafasi ya Young Africans kwenye kushinda mchezo huu imekuwa kubwa sana na serikali imekuwa ikiendelea kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine. Kwa wakati ambao serikali ipo nyuma yenu, kipi ambacho mnakiahidi kama nyinyi baadhi ya watu ambao mnasimamia
Sisi kwanza tunapenda kumshukuru mama kwa kutupa ndege kwenda Algeria kwa ajili ya kurudiana na hao Algeria, na tutajitahidi sana kumfurahisha mama kurudi na kombe. Tutajituma, wachezaji watajituma na imani watajituma na tutarudi na ubingwa, haina shaka kabisa.
Kwenye maisha yako ya kuendelea kulifuatilia soka tangia umezaliwa, Huu msimu tunaweza kuutaja ni msimu wa mafanikio zaidi kwenye nyakati zako zote ambazo umekuwa shabiki ama mwanachama wa muda mrefu wa klabu ya Young Africans.
Mimi ni mwanachama wa muda mrefu wa Young African. Huu mwaka kwa kweli Young African ni mwaka wa neema. Ni mwaka ambao wameweka history wachezaji, hii timu wameweka history kufika fainali. Hata kama ikitokea bahati mbaya timu imetolewa, lakini wamefika fainali na wamepambana wachezaji, hawawezi kulaumiwa hata kidogo.
Sawa, mna mtoto ambaye mmemlea wenyewe kwa mikono yenu, amekuwa akiomba msaada mitandaoni, kuomba kuchangiwa kwenye safari yake ya kuelekea kasi ambapo anaenda kuikata na Young Africans, kwa maana ya Feisal. Nyinyi kama baadhi ya wanachama wa muda mrefu wa Young Africans mnamchangia kwa kiasi fulani?
Hakuna mtoto anayemshtaki babake, yule kapotea. Hakuna mtoto ambaye anaweza kampeleka mahakamani baba yake. Mimi sijawahi kusikia mtoto anakwenda kumpeleka mahakamani baba yake au mama yake mzazi. Kwa hiyo nadhani ameteleza, tumsamehe.
Sawa, wakati viongozi wanaendelea kusisitiza medali yake ipo, nyie kama mashabiki mnaona kuna haja ya kumpa medali licha ya kwamba aliondoka kambini akiwa hajamaliza mapambano na nyinyi?
Hilo swala liko kwa uongozi, mimi siwezi kuliingilia na kulisema, lakini hilo swala viongozi wenyewe wanajua watalihandle vipi. Swala hilo mimi siwezi kuliingilia na kulisema.
Sawa, ukizungumza na serikali ambayo imeonyesha kwa support kuanzia mwanzo hatua za makundi mpaka leo hii mnafika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho.
Asante. Hakuna shida, hakuna shida, mambo mazuri. Mambo mazuri yanakuja na hakuna shida.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kaka hapa kazi ndo. Ni Profesa Mohamed Nasri Nabi, kocha mkuu wa Young Africans ambaye amewasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea kwenye fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger.
Waipata?
Cedric Lusaka.
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Good morning. You have translated?
It's English, please.
English, me, I don't speak English.
A little bit.
Huh? Me, I don't speak English. What is your translator?
A little bit.
Huh?
A little bit.
No.
Coach Nabi, tell us the preparation for Saturday.
What is your translator? Huh? Karibuni jamani. Asanteni sana. Yes. Okay. First question.
Okay.